Welcome guys again to African Gulf Adventure. My name is Ricksam. So guys, I did a live stream about this place. Na nikawa promise kwamba I do another video so that I give you clear information about this place. This Kalari yenye iko karibu na Bahrain Airport. So I will show you how smart is this place and how people are suffering at the same time. Africans are suffering in this place. Kuna wale watu wameacha kazi, kuna wale watu wamemaliza kazi, wanafaa kwenda nyumbani, kampuni yangu inawaleta huku wanakaa huku. So nitakuonyesha how people are suffering in this place inside kwa hizi buildings na how smart is this place. So stay tuned, usiende mbali. So tutaanza na ndani, then after that mtaona huku nje vile kunakaa smart. Huwezi expect kwamba there is something which is going on like this. So hii ni accommodation ya kampuni yangu inaitwa offboarding. Wale wenye wanataka kwenda kwao wanakuja huku. So nataka muangalie muone. Hapa hivi nikikuja kulikuwa kuchafu sana the first time I came here. So saa hii unaona watu wanalala chini. Alafu about this place hakuna AC for one week, hakujakuwa na AC hapa hivi. Nilikuja nikakaa, the following day AC ikaharibika, hawakutengeneza. So tumekaa hivyo. Then I went back to office. Nilikuwa nimewaambia before hapo hivyo ni airport. Nilikuwa nimewaambia before kwamba AC ya hiyo offboarding ifanye. Nilikuwa nimeripoti mara mbili but hawakufanya kitu yoyote. Then nikienda kwa ofisi nikaongea na kuna security man anafanya kazi huko, nikamwambia unajua nilikuwa nimeripoti AC ifanye, akaniuliza accommodation gani hiyo? Nikamwambia offboarding. Eti offboarding AC itengenezwe. Meaning these people they mistreat those people who are leaving this company and those people don't want to work in this company. Wanawafanyia tu vile wanataka, sababu hapa ni baharini, kuna joto, huwezi kaa bila AC. Alafu hapa kitchen nikifanya live stream mliona vile kulikuwa kuchafu. At least this time wamejaribu kufanya usafi, imekuwa smart at least. So let me show you the outside, muone vile kunakaa huku. Hii place inakaa smart. Huwezi expect kwamba kuna watu hapa wamewekwa tu. There are those people wamewekwa hapa, wamekaa for almost 3 months, 4 months, mtu hajaenda kazi, amewekwa hapo, ama amekataa na amemaliza maybe like 1 year, ama amemaliza contract, anataka kwenda another company, but these people they don't want to leave them to go. Wanafaa wawaachilie, wawapee documents zao, waende watafute kazi, but they don't do that. Wamewaweka tu hapa, mtu amekaa for 3 months hajaenda kazi, then mtu ako na familia huko nyumbani, mahitaji ndio hiyo, mtu ana survive aje? So sometimes unapata nimekuwa nikisema hii kitu, there are those Africans wanafanya kazi kwa hizi companies. In my company, the owner of the company, he don't know about this place. Hajui kwamba kuna watu wanasurvive hivi, haelewi. So there are those people, there are those Africans wenye wanafanya kazi kwa hizo ofisi, wao ndio wanafaa kuongea, wao ndio hata mwenye ameleta watu hapa ni Mwafrika Mkenya, ameweka mtu watu hapa hivi, anawa mistreat vile anataka, sababu yeye analipwa, yako sawa, but he don't care about other people. Unajua sisi ni Waafrika, unafaa kutreat watu wenu vizuri, but these people they don't do that. Ameleta tu amewaacha hapo, then yeye ndiye amekeep hizo documents zao, hataki kuwapatia waende wajitafutie kazi. Shwari. Wewe ni Mwafrika unatoka wapi? Wewe ni Mkenya, halafu unafanyia watu hivi. Kuna wa Uganda hapo, kuna wa Nigeria, kuna wa Cameroon, kuna wa Kenya, mpaka wa Kenya wako huko. Watu wameteseka. So kuna hadi wa from Ghana, there are those people coming from Ghana wako hapo, wamewekwa hapo. So I think it's not right. Sometimes unapata mtu akimaliza like contract, mtu akimaliza contract anataka kuenda another company, then these people what they do, wanamwekea runaway. Ukishawekewa runaway hakuna kitu utafanya, meaning utabaki tu hapo, because ukienda kutafuta kazi kwingine, mtu akiangalia nini zako umewekewa runaway, ulikataa kazi ukatoroka, so mtu hawezi kupea kazi, of which is not right. You are not supposed to do that. Tunafaa ku like you are supposed to Wale watu wanafanya kazi kwa ofisi nisema aje, tunafaa kutetea haki ya hao watu wengine. Like wewe utasikia vizuri unafanya kazi kwa ofisi na unaelewa watu wengi wanaumia huko. Kwani uko na roho gani? Sometimes let's be serious. Tuache kuajiria watu wanaumia hivi. Kuna watu wanafanya kazi in these companies huku Gulf. So unafanya kazi kwa ofisi, wewe ni Mkenya, wewe ni Mwafrika, but unaona Mwafrika mwenzako anaumia, but you don't want to help, of which is not right. It's not right at all. Tunafaa kutetea haki ya hao watu wengine. Watu wanaumia. So like this guy ni Mkenya ameleta hawa watu wanaishi hapa. Unaona hii place vile inakaa smart. Huwezi expect kwamba kuna watu wanaumia huko ndani. Kuna watu hawana AC. Tumekaa for one week, the whole week without AC. We suffer. Hakuna mtu anaelewa kama huko ndani kuna watu wanaumia. Unaona hii place vile inakaa smart. Mtu hawezi jua kwamba kuna watu wanaumia huko ndani. So for me what I can say is this, Kama unafanya kazi any place, wewe ni mkubwa, wewe ndio unashughulikia watu, washughulikie kwa njia yenye ni mzuri. Mtu akimaliza kazi mshughulikie kwa njia yenye iko salama, amalize kazi yake vizuri, mpe documents zake, enda tafute kazi kwingine. Kama anaenda nyumbani, mshughulikie vizuri, aende nyumbani kwao. Wacha kutesa watu hapa hivi, then ufikirie kwamba Mungu atakubariki. God will never praise you. So let's try to avoid these things. Yeah.